Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Esther Wambui, nimetokea Mwanza.
Ndio. Ndio.
Mimi ushuhuda wangu ni kwamba nilikuja hapa ni wiki 4 sasa zimepita.
Sawa.
Nilikuja na hitaji ambalo limeutesa moyo wangu sasa ni takriban miaka 5. Nilikuwa na shida kwenye shingo langu, ni kama vile nilikuwa nimefungiwa, wale wanaoona ng'ombe wale wakorofi wanavyofungiwa ile kengele shingoni. Nilikuwa nasikia kuna kitu kimefunga hapa. Lakini pia kwenye mkono wangu wa kuume ulikuwa na shida kweli. Lakini pia kitu ambacho kilinileta huku Arusha ni suala la uchumi. Hali yangu ya uchumi toka huo mwaka 2018 imekuwa ni hali ya kutisha.
Ndio.
Tulikuwa na mali zote zimeisha, tunauza, tunachukua mikopo benki, tumeshindwa kulipa. Hata kuja huku ilikuwa ni kelele zimezidi nyumbani. Yaani inakuwa sasa ni kugombana na mume wangu, ananiambia wewe ndio ulionishauri nikachukue mkopo, mimi naye namwambia wewe ndio umepoteza hela. Yaani ikawa ni mabishano. Jana wakati nimekaa pale, mtumishi wa Mungu akasema kuna mtu ana madeni na hajui anayalipaje.
Ndio. Ndio.
Sikujua ni nini kilitokea, lakini nilijikuta niko huku mbele.
Oh.
Na niliporudi kwa kweli nikasikia kuna amani fulani imeingia. Japo nina message za benki wananiambia njoo usaini, tunataka tuuze hiyo nyumba, na tulichobakiza ni nyumba ya watoto tu. Hatuna kitu kingine kilichobaki.
Sasa unaamini Mungu baada ya kusema hilo jambo, Mungu na akakufungua ukajikuta yuko huku, unaamini sasa moyo wako kwamba Mungu amekufungua?
Ninaamini kabisa kwamba Mungu
Nayo mateso ambayo alikuwa anakushika shingoni na mkono yameondoka.
yanaenda yanayeyuka. Huu mkono ulikuwa mzito, lakini sasa hivi nasikia uzito umebakia sehemu hii tu.
Naona hebu fanya namna hii, fanya tu namna hii mami. Fanya namna hii. Unayasikia wapi?
Imebakia sehemu moja hapa.
Fanya ninavyokuambia wewe, fanya tena, fanya tena. Endelea, fanya. Unayasikia wapi?
Kwa sasa siyasikii.
Huyasikii. Neema Jesus.